Usichokijua ni hiki, ni kwamba mnyama Simba Sport Club, Simba Wanyika, Simba Aungurumae, ni hiki ambacho hukifahamu kutoka kwa Simba Aungurumae kutoka mitaa ya Kariakoo Msimbazi, kwamba bwana Simba Sport Club ni klabu ambayo tangia mwanzoni mwa msimu ilikuwa ikichukuliwa kwamba ni klabu ambayo inajitafuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba Simba Sport Club bado hajajipata, lakini mwenendo wake na michezo yake jinsi tunavyoiona, amecheza michezo 18 mpaka sasa, lakini anazidiwa pointi 5 tu na aliye kileleni, naye aliye kileleni anamzidi kwa michezo miwili. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Unajua Simba Sport Club walipokuja na kauli ya kwamba ubaya ubwela, watu hawakuelewa kwamba ubaya unarudi au mabaya yanarudi, hawakuelewa. Lakini kingine wakaja na mfumo mwingine wa kuwateka watu kiakili, kisaikolojia, kwamba wao wanajitafuta. Kwa hiyo timu nyingi zilikuwa zinaingia kwenye mtego huo kwamba Simba Sport Club anajitafuta, walikuwa wanakutana na jehanamu mkubwa sana. Lakini pia kwa mwenendo huu, mwenendo wa Simba Sport Club, naiona Simba Sport Club kama ni mgombania ubingwa, wakigombania na Young Africans, na kama Young Africans asipokaa fresh, Simba Sport Club ataonyesha maajabu makubwa sana kwenye msimu huu. Wao wanasema wanajitafuta, lakini watajipata siku ambayo wao wananyanyua makwapa na kushangilia ubingwa. Na hiki ndicho wewe mtazamaji wa LB Media hukifahamu. Tambua kuanzia leo Simba Sport Club ana mechi 18, Young Africans ana mechi 20, lakini kazidiwa tu pointi 5. Je, Simba Sport Club hana uwezo wa kuchukua ubingwa? Hiki ndicho kifahamu. Simba ana uwezo mkubwa sana wa kuchukua ubingwa japo anajitafuta. Lazaro Madu, wengi wananiita the midfielder attack, mzee wa pasi mpenyezo, na hii nimekupenyezea tu mtazamaji, ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kati ya Simba Sport Club na Young Africans kwenye kugombania ubingwa. Tutajua je, ni Mangungu au ni Engineer Hersi. LB Media,